Amis, je m'appelle Pierre, je viens de France et aujourd'hui j'ai le grand plaisir de visiter le Kenya pour découvrir les coulisses d'une nouvelle série intitulée Inheritance.
Sijalaza damu, naendelea na hiyo mipango. Karibu.
Depuis ce matin, je suis mon ami Lolani Kalu et je peux vous dire que l'énergie sur ce plateau est incroyable.
And action.
Wewe mzee Kangoto, wewe mzee Kangoto.
Nini?
Mbona umelala kule alafu unatoka kabla
Naja.
saa ngapi?
Kuna dharura huku.
Hapana, hapana, hapana. Hapana wewe mzee wewe, hapana wewe.
Naja basi.
Nipe hata kama ni 200 basi.
Watching a film being made is completely different from watching the finished product. Every scene is carefully planned, every camera angle is discussed, and every member of the crew has an important role.
Sasa huyu itaanza tayari akikwambia kwamba umeamuaje kuhusu lile swala, kwa sababu hawa watoto wameshakuwa watu wakubwa, mbona umelinyamazia? Then sasa wewe kwa sababu unajua wewe ni mtu wa kufanya vitu chini chini, unamwambia wewe mzee, wewe ukiniangalia mimi ni mtu wa kunyamaza.
It is hard work, but everyone is smiling because they believe in this story.
Karembo ni mtoto wako.
Ehe.
Sasa wewe ni ule mzee, unajua hii story ni modern, yani ni modern, lakini sasa ni mzee ambao unatumia mila kunyanyasa wenzako.
Oh.
So kuna ndugu yako mdogo wewe aliaga.
Ehe.
Sasa huyu ndugu yako mdogo kuaga, ikawa aliacha mtoto wa kike peke yake, na katika mila mtoto wa kike hawezi akarithi chochote cha babake.
Oh.
So sasa huyu mzee akawa anatumia ile mila kusema kwamba huyu lazima mamake ni muoe mimi, kama anataka mtoto abaki, kama anataka kuendelea kuishi hapa kwa shamba la ndugu yangu.
Je vois les acteurs répéter leurs dialogues, les techniciens préparer les caméras et Lolani Kalu expliquer chaque scène avec beaucoup de passion.
Kara ni mimi nije bombo serikali. Si ndio?
Unazipata hamu halani hangu.
Nimeweze kupata hapa bombe. Nikulamuse kare haya ngoja ba ngoja.
Hayo kama msichana wangu haya habari za kwako.
Ndo kale ki. Uje nacho. Keresi yana. Nikikeresi ndo kale chako. Uje nacho. Ngishi. Ukeresi haya fanze kare moro besi.
Nikosi habari za mjini narigizi haya nikwambe haya msichana uramoro wa kala unamala ufunge ndoa ufungishe ndoa yo mwanao uzafikiria hii.
Ndio ya mwana kije.
Ndamba wewe unaona nyemere.
Franchement, je suis impressionné par le professionnalisme de toute l'équipe.
Hapana, shakwambia 200.
Basi shika hii haya 100.
Hapana, hapana, nataka 200. Nataka 200. Wewe mzee wewe tena vipi?
Haya.
Ah, sasa.
Cut hapo kidogo, hapo hapo hapo. Wewe halafu mtu wa sound kwa automatic, ukiona unasongea wewe nao jisongeshe.
Hapana, shakwambia 200.
Eh.
We are filming in a beautiful location somewhere in Kenya. The scenery is breathtaking, and it gives this story a very authentic African atmosphere. I can already imagine how amazing these scenes will look on screen. Mais il y a une chose que je ne comprends toujours pas. Pourquoi ont-ils demandé à un Français de parler le Giriama? C'est une mission presque impossible. Mais je vais essayer quand même. Haya bevivi fundamanya ujeri kala ye Lolani Kalu andamuhala ye mukaza muvahawe. Mon Dieu, ma langue française refuse complètement de collaborer. Let me try one more time. Maybe this time I will sound like a real Giriama elder. Haya bivivi fundamanya ujeri kala ye Lolani Kalu andamuhala ye mukaza muvahawe. Nafu vilole vindakala Jerry. Ah non, toujours pas. Mes amis, pardonnez-moi. Je crois que j'ai encore beaucoup de leçons de Giriama devant moi.
Kinja kinja utafanya kumprotect sana, kidogo kidogo bwawa atamfanya hivi.
Kule kumprotect sana. Wamesha salala.
One thing I can promise you is that Inheritance is not just another drama. It is a story that will make people laugh, reflect, and debate family, culture, tradition, and the difficult choices people sometimes have to make.
Mimi saizi kama saizi niseme natafuta bibi ya ndugu yangu nimuoe kwa sababu ndugu yangu alienda. Sasa ndio bado iko kweli, si imeisha?
Imeisha.
Imeisha. Kwa hivyo lakini sasa ni mkataba ulisainiwa wakati mile ilikuwa bado iko.
Karembo, njoo hapa. Njoo hapa haraka.
Nani yule? Rafiki tu. Mtu ambaye sijui amenyolewa vipi. Unampenda huyo?
Sasa nafikiria, baba.
Nafikiria. Sasa mbona ametoroka?
Pengine ameogopa.
Ameogopa nini sasa? Sikiza. Mtu anayekutoroka wakati wa shida si mtu huyo. Haya, nenda nyumbani huko. Tutakuja kumalizia huko. Hawajaisha haya.
Seme hivyo sasa.
Lakini kuna ubaya.
Kwa sababu watoto ilikuwa bado ni wadogo.
Hakuna ubaya.
Kuna ubaya kwani?
Wewe huoni ubaya?
Kimila.
Wewe
Mwacha mila ni mtumwa.
Lakini mwacha mila ni mtumwa.
Kwa hivyo wewe ndugu, wewe unaweza kufanya.
Lakini unajua ni
Si kuacha mila, kuna mila potofu, kuna mila ambazo tunasema ni mila potofu. Mila bado tuko nazo, lakini kuna zile ambazo tunaona kwamba saizi hizi mila hizi zinafaa kuwe, hata kama zinafaa zikuwe, yani zimepitwa na wakati.
Ukisema mila potofu unatukana wazee wetu.
Situkani wazee, ndio sababu ni hilo neno sijasema Sijasema potofu.
Hata si wazee, ni mila yetu.
Sijasema potofu.
Aliyetufundisha kwamba potofu ni nani?
Nous découvrirons si Lolani Kalu héritera réellement de la femme de son jeune frère disparu, ou si cette histoire prendra un tournant totalement inattendu.
Unaona?
Una kongwe.
Lazima.
Ritobela na boilo boilo.
Merci beaucoup d'avoir été avec nous aujourd'hui. Until tomorrow, au revoir.